Ametupatia nafasi ya open air. Kwa hivyo mahali popote ulipo, ninaamini ya kwamba unanisikiliza ama unanisikia, na tutaweza kuandamana pamoja kulingana na vile Mungu atatusaidia. Naomba uweze kunisomea mstari wa John 4:19 from answer 1 to 6, alafu utoke hapo uende 19 to 23, but kwanza soma 1 to 6.
Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake. 3. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. 6. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6.
Naomba unisomee, ama kabla unisomee Kikuyu nitakuomba wakati ule utanisomea. Nataka kuingia, nataka kusoma na Kiingereza kwa sababu ya uaminifu na utukufu wa Bwana. When therefore the Lord knew how the Pharisees had heard that Jesus made and baptized more disciples than John. 2. Though Jesus himself baptized not, but his disciples. 3. He left Judea and departed again in Galilee. 4. And he must need go through Samaria. Yes. 5. Then cometh he to a city of Samaria, which is called Sychar, near to the parcel of ground that Jacob gave to his son Joseph. 6. Now Jacob's well was there. Jesus therefore, being wearied with his journey, sat thus on the well, and it was about the sixth hour. Wacha nipite. 7. There cometh a woman of Samaria to draw water. Jesus said unto her, Give me drink. For his disciples were gone away unto the city to buy meat. 9. Then says the woman of Samaria unto him, How is it that thou, being a Jew, askest drink of me, which am a woman of Samaria? For the Jews have no dealing with the Samaria. Jesus answered and said unto her, If thou knowest the gift of God, and who it is that says to thee, Give me to drink, thou wouldest have asked of him, and he would have given thee living water. 11. The woman said unto him, Sir, thou hast nothing to draw with, and the well is deep.
From whence then hast thou that living water? 12. Art thou greater than our father Jacob, which gave us the well, and drink thereof himself, and his children, and his cattle? 13. Jesus answered and said unto her, Whosoever drinketh of this water shall thirst again. But whosoever drinketh of the water that I shall give him shall never thirst, but the water that I shall give him shall be in him a well of water springing up into everlasting life. 15. The woman said unto him, Sir, give me this water that I thirst not, neither come hither to draw. 16. Jesus said unto her, Go call thy husband and come hither. 17. The woman answered and said, I have no husband. Jesus said unto her, Thou hast well said, I have no husband. 18. For thou hast had five husbands, and he whom thou now hast is not thy husband. In that saidest thou trust truly. 19. The woman said unto him, Sir, I perceive that thou art a prophet. 20. Our father worshipped in this mountain, and you say that in Jerusalem is the place where men ought to worship. 21. Jesus said unto her, Woman, believe me, the hour cometh when you shall neither in this mountain nor yet at Jerusalem worship the Father. 22. Yea, worship ye. Know that what we know, what we worship, for salvation is of the Jews. 23. But the hour cometh, and now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth, for the Father seeketh such to worship him. Namshukuru Bwana kwa sababu tumeisoma kutoka 1 from 1 to 23. Kuna mistari nitaweza kuirudia ndio tuweze kuitazama vizuri, kwa sababu kile jioni ya leo ninataka kunena ni juu ya, nataka kuzungumza juu ya watu wengi wanaenda mbele za Bwana ama wanasema wanamjua Mungu, lakini kuna kitu kimoja hawajaelewa vyema. Hawajajua mapenzi ya Bwana kulingana na vile Mungu anavyohitaji. Yenyewe wako kanisani, yenyewe kila wakati wanasoma Biblia, yenyewe kila wakati wanasema wameongozwa, wanaongozwa. Lakini kuna kitu moja ninaona, watu wengi hawajui mapenzi ya Bwana na hawajui Mungu anahitaji aweze kuabudiwa na njia gani. Mapenzi ya Mungu wetu tutaijua na tutaielewa wakati wowote tutakapotazama Biblia, wakati wote tutakubali kuongozwa. Mimi najua watu wengi wanaulizanga kwa nini sana sana Tunanena juu ya kuongozwa. Kuongozwa. Kwa sababu kuongozwa ndio ile njia Mungu anayoihitaji kwa kila mmoja. Tukiangalia Biblia kutoka mwanzo, kuna Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe. Chini ya kuna office ya Mungu mwenyewe tu. Kuna office ya Christ Jesus na kuna office ya Holy Spirit. Na tukiangalia haya yote, yule mwenye anaowaongoza wote ni mmoja, anaitwa God the Father. Na Biblia inatuambia ya kwamba Mungu ndiye alimfanya Kristo aweze kuja hapa ulimwenguni, ndiye aweze kufanyika kuwa mmoja wa wale wa yule atakaye waokoa wanadamu ama mwanadamu katika dhambi. Kwa hivyo Kristo alikuwa anamsikiliza Bwana, yani baba yake, na ndiye Mungu. Naye Roho asipoamrishwa atufikie kumpitia yeye Kristo, haiwezekani tuweze kumpokea. Kumpitia Kristo ndio tunapokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo watu wa Mungu, mahali popote tuliko, kuna chain ile inayohitajika iweze kuonekana na kusikika wakati tunapotenda kazi ya Bwana. Biblia katika kitabu ya Psalms inasema ya kwamba, Psalms 133 inasema ya kwamba ati kuna mafuta iliweza kumwagiwa katika kichwa ya mtumishi wa Bwana. Na wakati ile mafuta ilimwagwa, Biblia inatuambia katika kichwa ya Haruni ilimwagika ikateremka mpaka kwa madevu zake. Na kutoka kwa madevu zake iliteremka mpaka kwa manguo zake, kwa shingo mpaka kwa manguo. Kulingana na neno la Bwana, tunahitajika tuweze kujua na kuelewa ya kwamba kutoka kichwa kwenda katika shingo yake na kwa mavazi yake kuna yule anayeongoza. Na ndio hata Biblia inatuambia katika kitabu ya Ephesians ya kwamba ati mwanaume ndiye kichwa, mwanamke ndiye shingo. Hawa wengine ni watoto wako na huko chini. Ati kama vile umande unao, yani kutoka katika milima ya Hermoni unateremka katika umande kutoka mbinguni unateremkia milima ya Hermoni. Hivyo ndivyo nasi tunahitaji kutoka kwa Mungu kutoka mbinguni. Kuna Roho wa Bwana unahitajika kutunenea. Watu wa Mungu, ninamnenea mahali mlipo, ndio tuweze kujua ya kwamba pasipo mwongozo wa Roho Mtakatifu ama pasipo mwongozo wa Mungu, pasipo mwongozo wa watumishi wa Bwana, hata wakati huu unasemekana tukae manyumbani kwa sababu kuna corona. Tunahitaji mwongozo, tunahitaji kuongozwa, tunahitaji kupelekwa, tunahitaji kusikia sauti ya Mungu kutokana na watumishi wa Bwana. Kwa hivyo watu wa Mungu, usikae tu kwa nyumba ukifikiria usawa ati wewe utaenda kanisani wakati ule itafunguliwa. Mtu wa Mungu, na ikikosa kufunguliwa utakuwa wapi? Huu ni wakati wako wa kujua ya kwamba hata kama hatuendi makanisani, yani itatubidi tuwe tunatafuta neno kwa njia yoyote ile, Mungu ataweza kutusaidia. Kama wakati huu watumishi wengi wamefungua mitandao aina mbalimbali. Kunao wanahubiri kwa ma TV, kwa maredio, kwa Facebook. Kwa hivyo ni kwa aina nyingi. Unafaa kama umpatani na mtumishi wako, wewe ninanenea unanisikiliza na hapo nje, na kuomba, huu ndiye wakati wa kujua ni nani utakayekuwa ukimsikiliza, ni nani utafuata, ni nani atakuongoza wakati kama huu mgumu namna hii, ni nani atakapokuwa akinenea moyo wako wakati kama huu. Kwa sababu wakati kama huu unahitaji sana neno la Bwana, unahitaji sana kiongozi, unahitaji sana mwalimu wa kukufundisha, unahitaji sana mtu yule ataweza kukuelekeza.
Na kwa sababu makanisa imefungwa, watu wa Mungu tunafaa tuweze, kila mtu aweze kujua kunaye yule anafaa kuwa chini yake akiwa tu kwa nyumba yake. Na ni vyema sana tuwe hata tunasaidiana kwa wengine wale hawana mitandao. Msaidie ndiye naye asaidike, kwa sababu wakati tunaangamia, mwenzako anaangamia, hata wewe haukuagi na amani. Na wakati ule neno la Bwana limekuja mioyoni mwetu na maishani mwetu, tunasaidika mmoja na mwingine. Mahali mwenzangu angelia kwa sababu ya neno la Bwana, badala ya kulia anatiwa nguvu, badala ya kuwa na huzuni anakuwa strong. Kwa hivyo ni vyema tusaidiane mmoja na mwingine, na utukufu wa Bwana utakuwa pamoja nasi. Ninafurahia Bwana ni kwa sababu juu ya huyu mwanamke tumesomewa. Kuna mahali tumesomewa tukaambiwa ya kwamba wakati yule mwanamke alisikia sauti ya Bwana, akasikia kabisa hii jambo sijawahi lisikia. Shikilia hapo. Wacha tusomewe na ama niendelee kwanza. Akasikia kabisa hili jambo sijawahi lisikia. Kile nimesikia kutokana na huyu mtumishi wa Bwana sijawahi kusikia. Kwa hivyo yule mwanamke wakati alizungumza na Yesu, naye Yesu akatia nguvu ndani ya moyo wake, mwanamke alisikia jambo jipya, akatamani kwenda kuwaambia wenzake, na akakimbia kwenda kuwaambia. Na wakati aliwaambia, wote walikuja nao kusikia kutoka kwa Yesu. Huyu ni mwanamke aliona ya kwamba kile nimesikia ni kipya na wenzangu hawajui, kwa sababu kama wangekuwa wanajua wangekuwa na amani, hawangekuwa wakikuja hapa kuchota maji, hawangekuwa wakiwa na mateso na mashida na matatizo yale wako nao. Kwa hivyo, kwa sababu mimi nimesikia, nimefunguliwa na kuna kitu nimepokea, nitakimbia niende niwaambie, wakuje wasikie mtu anaambia watu mambo yao yote. Anaweza kuwa pengine ni yule alikuwa anasemekana ama Kristo ama nani, kwa sababu alikuwa anamuita nabii. Na wakati alienda, watu wale walimfuata mbio, wakakuja mpaka kwa Yesu. Na kile walisikia kutoka kwa Yesu, kila mtu aliridhika mpaka wakasema, yes, tumesikia kutoka kwako. Sasa hatujasikia kutoka kwa huyu mwanamke, tumesikia kutoka katika kinywa chako. Yaani wakasikia mioyo yao imetiwa nguvu, mioyo yao imenenewa, wakasikia kabisa kuna mahali wametolewa. Kwa nini ninanena neno kama hili? Kwa sababu kuna kitu kile ninataka kunena juu yake kuhusu watu kutoelewa Mungu, watu kutoelewa. Watu wanaomba Mungu yule hawajui ni nani. Watu hawa walikuwa wanaomba Mungu, walikuwa wanaenda katika kisima ya Yakobo, lakini hawakuwa wanamuomba yule Mungu wa kweli. Hawakuwa wanaomba mapenzi ya Bwana, hawakuwa wanamjua yule wanaoomba, walikuwa wanaomba miungu yao. Na ndio wakati ule Kristo Yesu alikuja akakutana na huyo mwanamke malaya. Wakati mwanamke alisikia yote, Kristo Yesu aliweza kusema, alikimbia kuwaambia, kujeni musikie mambo mapya, kujeni musikie mengine mapya sijawahi yasikia. Na wakati walikuja wakasikia kabisa yale wamenenewa sio kama yale walikuwa wameyasikia. Nataka niweze kusomewa katika mstari wa 19.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Endelea.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba uko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unanisadiki? Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Nyinyi mnamwabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Yes. Ati Yesu mwenyewe ndiye alimwambia kwamba, Yesu akasema, Jesus said unto her, Woman, believe me, the hour cometh when you shall neither In this mountain, nor yet at Jerusalem worship the Father. Hallelujah.
Amen.
Akawaambia ati wakati unakuja ule hamtaombea milimani wala Yerusalemu. Yes. Kwa sababu walikuwa wanaomba Mungu yule ya kile kitu hawaelewi ni nini.
Amen.
Na miaka mingi na maishani mwetu makanisa, hata kuna mahali tutasoma tuone watu wanaabudu dini. Watu wengi wanaabudu dini. Watu wengi wako katika dini.
Yes.
Hawaelewi ndani ya dini hakuna Kristo.
Amen.
Na Yesu akajitokeza akamwambia mwanamke, kile mnachoomba hamukielewi, hamukijui.
Yes.
Kile mnapoomba, mnapokisimulia, hamukijui.
Yeah.
Na jioni ya leo nimekuja, mchana wa leo nimekuja ndio muweze kukijua. Naye akamwambia, si mababa wetu wameombea milimani, wanaombea wapi? Hata Yerusalemu. Ya. Naye Yesu akamwambia, wakati unawadia ule hamtaombea milimani wala Yerusalemu, kwa sababu Kristo Yesu alikuwa ajifunue kwao kwa njia ya kitofauti, ndio waweze kujua, ndio aweze kuingia ndani ya mioyo yao. Ndio waweze kumwabudu kupitia mioyo yao, lakini sio kwa akili zao na miili yao.
Amen.
Sio kwa kazi, sio kwa matendo, sio kwa vile wanafikiria.
Yes. Yes.
Watamwabudu kutokana na mioyo yao.
Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Amen.
Sasa nami ninakunenea wewe unaponisikiliza.
Yes.
Watu wengi wanaabudu dini zao.
Yeah.
Watu wengi wanaabudu mapasta wao ama watumishi wao.
Yeah.
Watu wengi wanaabudu utajiri wako nayo.
Yeah.
Watu wengi wanaabudu fedha wako nazo.
Yes.
Wengine waabudu watoto, wengine waabudu serikali yao, wengine waabudu mambo mema na urembo, wengine wanaabudu vitu zile zimewazunguka.
Yeah. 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 Yeah.
Nataka kukuambia wewe unaabudu maombi yako, wewe unaabudu hekima yako na ujuzi wako.
Yeah.
Nataka kukuambia jioni ya leo, wakati unawadia ule hautaenda tena.
Yeah.
Hey.
Amen.
Kumtafuta Mungu katika utajiri wako, kumtafuta Mungu katika urembo wako, kumtafuta Mungu katika hali zile zimekuzungukia.
Yes. Yes. Yeah.
Wengine kwa sababu ya mashida yale yamewazunguka, wanainamia miungu migeni, uganga na ushawi, na hali zingine hazieleweki, wanaziabudu.
Yeah. Yeah. Amen. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanaabudu mahali pale kuna watu wengi. Makanisa ile iko na watu wengi, hawezi ende mahali pale hakuna watu wengi.
Yeah.
Wengine wanasimama kulingana na vile wanataka kusimama.
Yes.
Lakini ninasema ya kwamba si wakati wa kusimama kulingana na mapenzi yetu.
Yeah.
Si wakati wa kuabudu kulingana na mapenzi yetu.
Yes.
Si wakati wa kufanya jambo lolote kulingana na mapenzi yetu.
Hallelujah.
Ni wakati wa kumuomba Bwana kulingana na vile Bwana anavyohitaji.
Yes.
Yesu akamwambia mwanamke, ati wakati unakuja, na ndio huu sasa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati ndio huu.
Yes.
Sasa hautamuomba ile miungu ulikuwa unaomba.
Yeah.
Hautaomba kile ulikuwa unafikiria.
Yes.
Utaomba Mungu yule mwenye nguvu na mwenye uwezo. Yule asimamaye mahali na hakuna mtu anaweza mtisha.
Yeah.
Yule anenaye jambo na hakuna mtu anaweza ibadilisha.
Yes. Amen.
Yule anainua na hakuna mtu anaweza shusha.
Hallelujah.
Huyo ndiye tutaomba.
Yes.
Na ndiye huyo mwanamke huyo aliambiwa, wakati unakuja ule mtakapo hamtaombea milimani wala Yerusalemu.
Yes.
Kwa sababu Yesu alikuwa anajua atatoka ndani yao.
Yeah.
Na wacha niweze kubaki hiyo neno na mstari fulani katika kitabu ya Hebrews, katika kitabu ya Hebrews 10:17. Hebrews, na tutarudi hapo tu. 10:17. Naomba unisomee. Utanisomea Kiswahili na Kikuyu.
Dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa.
Not 17, 16.
Hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile.
Yes.
Anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, Ndipo anenapo.
Bwana anasema ya kwamba, Kikuyu.
Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra nao matukũ macio mathira, ũguo nĩguo Mwathani oiga. Nĩngekĩra mawatho makwa ngoro-inĩ ciao na ndĩmandĩke meciria-inĩ mao. Agacoka akoiga atĩrĩ, namo mehia mao na waganu wao ndigacoka kũmaririkana orĩ orĩ.
Haleluya.
Amen.
Bwana akasema wakati huo ukiwadia, wakati huo ukifika, nitaandika neno langu ndani, nitaweka neno langu ndani ya mioyo yao.
Amen.
Na nitaandika neno langu ndani ya akili zao.
Hallelujah.
Na kutoka pale sitakumbuka dhambi zao na uasi wao.
Amen.
Kwa nini Yesu alimkuta yule mwanamke kisimani? Kwa sababu yule mwanamke alikuwa malaya. Alikuwa na dhambi. Na ile dhambi ingemwangamiza yule mwanamke. Maisha ya yule mwanamke haingeweza kusimama.
Amen.
Lakini Yesu akamhurumia na akafanya aweze kuwa mtiririko wa kufanya watu wengine waweze kumjua vyema.
Amen.
Na wakati ule alimnenea yule mwana, kwa nini alinenea huyo mwanamke? Na